Nyinyi watu wa Taveta, tukitaka kuhakikisha sisi kabila ndogo ndogo tunatambulika Kenya kisheria na tunapata haki, wengine wanapata, tunachagua nani? Raila Amolo Odinga. Tuonyeshe kwa ishara.
Asanteni sana, Mungu awabariki.
Hapa Taveta alikuwa ametutembelea, lakini mlikuwa hamumfahamu. Miaka hiyo ya hapo mbeleni kabla hajakuwa mbunge. Nataka sasa kumkaribisha kakangu wa kutoka bado Kilifi County, Mheshimiwa Teddy Mwambire wa kutoka kule Ganze, ambayo pia ni sekretari wetu kwa Coast Parliamentary Group. Karibu sana.
Taveta oye! Taveta oye! Nataka nione wale ambao watapigia kura baba mwanzo kabla sijaongea na nyinyi. Nilikuwa nataka nimekuja hapa kuhubiri injili ya baba. Lakini nilipofika hapa nimeona nitakuwa napoteza wakati, nitakuwa nahubiria bishop, si ndio? Hasa sitaki kuleta hiyo injili. Nataka kuwauliza hivi, wale wanajua Kiswahili sanifu, huwa rais wa jamhuri yao wanamuita nani? Wanamuita baba wa kitaifa, si ndio? Rais wa jamhuri huitwa baba wa kitaifa ama haitwi baba wa kitaifa? Anaitwa nani? Sasa hapa Kenya ni nani hapa Kenya ambaye amekubalika kwa wakubwa na wadogo, kwa kabila zote kumuita baba? Ni nani hapa Kenya ambaye amekubalika kwa kabila zote, wakubwa kwa wadogo, wake kwa wanaume, kumuita baba? Kwa hivyo si huyu bwana amepata urais? Si Raila amekuwa rais tu? Tafadhalini tulinde tumpokonye hiyo kiti, sawa sawa? Kwa hivyo rais wa Jamhuri ya Kenya wa tano anaitwa nani? Baba Raila Amolo. Sawa sawa. Halafu nimesikia watu hapo wakiongea wakisema kwamba hapa Taita kuliingia mwizi. Na wanasema aliiba mashamba. Ni kweli ama si? Lakini hawasemi ukweli kukamilisha, wanapunguza. Nataka niwaambie hivi, ukimuuliza gavana wa Taita Taveta hapa atawaambia kwamba yule jamaa alipokuja hata yale maji alikata kidogo akasukuma shambani kwake. Nyinyi kama mnakosa maji, anakunywa maji kule na ng'ombe wake. Ni kweli ama ni uongo? Sasa kama hajakuwa rais na anaiba shamba, anawanyima maji, je, ukimpa urais? Ukimpa urais? Eh? Tujihadhari, si ndio? Sisi nataka tumwambie baba, tushike mkono baba, utuokoe, ukituachilia tutaumia, ama sivyo? Tushike mkono baba, twaumia, ukituacha Wakenya twateseka, si ndio? Asanteni. Lakini mwisho baba, wakati mimi nilikuwa mmoja wale Wakenya wa kwanza walipatikana corona, wale Wakenya wa kwanza kama si watano wa sita hivi, na yule alinisaidia baba ni huyu daktari hapa. Kama si huyu daktari mimi ningekufa. Kwa hivyo nawaomba tafadhalini mumpatie hizi tena, si ndio? Daktari ngapi? Asanteni.
Asante sana kakangu mdogo Teddy Mwambire. Sasa nataka